Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ulinzi wako na fadhili zako. Hatimaye umetupatia tena nafasi ya jioni ya leo. Tunakushukuru kwa vipindi ambavyo vimeendelea kwa baraka katika maisha yetu. Lakini tunakushukuru kwa kuwa umetupatia tena nafasi ya jioni ya leo, tunaenda kupata semina za neno la Mungu. Nakusihi Mungu, tufiche katika mbawa zako. Mtumishi wako anapoenda kwa ajili ya neno la uzima, ninakuomba Mungu katutishe, katushushe, katutengeneze katika mbawa zako. Na baada ya hapo tuandae kwa uzima wa milele. Kaa pamoja nasi, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna pekee ambayo ametupatia katika jioni ya leo. Nashukuru sana waseminishaji wenzangu ambao wamekwisha kutangulia. Binafsi nimebarikiwa sana na masomo yote ambayo yamefundishwa kwenye viwanja hivi. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Ninataka kuambia tu tuna siku chache zimebaki, ni kesho tu na Jumamosi tunaahirisha vipindi vyetu, kwa sababu leo nina somo ambalo ninaangalia namna takavyoanza kulimaliza, nianze nalo na nilimalizie. Ni gumu la aina yake pia. Lakini hata kabla sijalitangaza somo la leo, somo la kesho linasema hivi: ni kweli huyu Yesu atarudi tena? Hilo ni somo la kesho. Na somo la mwisho la Jumamosi, mji ulio tamanio la wengi. Mji ulio tamanio la wengi. Kwa kwamba baada ya hapo sitakuwa tena kwenye viwanja hivi, labda kwa ibada za kawaida. Lakini somo la leo lina kichwa kinachosema njoo uwaone vipofu wawili wakitembea. Je, watafika? Njoo waone vipofu wawili hao wanatembea. Je, Watafika? Najua anakuwa na viswali swali vidogo vidogo hivi. Je, baba anaweza akamfundisha babaye, anaweza akamfundisha mwanaye jambo fulani naye mtoto akaliiga? Nakuwa na viswali vya aina hiyo. Lakini hivi je, baba, kama baba akiwa mchawi au akiwa mlevi, ni lazima mtoto naye awe mlevi? Sijua kama wasikilizaji wenzangu wanaonifuatilia wanaweza wakanijibu maswali yao. Lakini hebu nirudi tena kwamba hivi je, mchungaji au mwinjilisti au mhubiri anaweza akakosea na kupotea na watu nao wakapotea kwa sababu ya makosa yake? Hayo ni maswali ambayo katika somo letu la jioni ya leo Biblia inakwenda kuyajibu. Wala sio mchungaji wala mwinjilisti, ila Biblia inakwenda kuyajibu. Na nimeyauliza haya kwa sababu wengi huwa wanasema kama baba ni mlevi, familia yao ni ya walevi, kila anayezaliwa lazima kuwe na walevi. Kitu kingine inaweza kukataa, lakini basi sijajua kwamba Biblia itajibu nini kwa haya maswali. Lakini bado wanasema kwamba eti kama mama kwenye familia, kwenye ukoo, mama naye ni mchawi, inawezekana kuna mmoja wapo hapo anaweza akawa mchawi. Huwa ndivyo wanavyosema. Kwamba nina uhakika gani? Sina muda wa kuhakikisha mambo mengi, ila ninachotaka kusema ni kwamba yapo majibu ambayo Biblia haijanyamaza. Biblia iko wazi. Na nimeyatamka haya masomo kwa nikiwa na maana hii. Kesho jioni nitakuwa nimeshachapa vizuri tangu nilipoanza somo la kwanza mpaka la Jumamosi, na nitawapa wale marafiki zangu, yaani kila mmoja aende na mtiririko wote, aende akajisomee fungu baada ya fungu. Maana inawezekana wakati mimi nafundisha naseminisha, yeye alikosea kuliandika lile fungu, lakini sasa analipata mbashara kupitia yeye aliyetoa haya masomo. Na nawaweka kwa somo la kwanza lilikuwa lini, la pili mpaka la Jumamosi, siku ambayo nimemaliza nitayaweka vizuri ili ukapitie mwenyewe, uchague mwenyewe kati ya uzima au mauti. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwamba mikutano yetu hii na semina zetu hizi zimekuwa ni za pekee sana. Nimefurahi sana masomo. Narudia tena, nimefurahia sana. Wa afya amenisaidia sana. Yaani kabisa ninakwenda anaambiwa ati nisiwe na mwili wa jirani, tafute umbo la jirani. Yaani mimi sina mpango wa kuwasogelea washiriki, ila na mpango wa kuwakimbia washiriki. Yaani sina mpango wa kuwasogelea. Yaani ni ile mpaka tumbo liwe kule. Semina zimeniambia hapana, kwepa hilo la mbele, hilo la jirani sio la kwako. Kwa makini na hilo, usijiongezee mambo mengine. Vipofu wawili, je, waweza wakasafiri wakatembea nao wakafika? Kitabu kile cha Yeremia sura ya 2. Naomba kati ya maswali ambayo nimeyauliza hapa na ameulizwa hapa, Biblia ianze kuyajibu yenyewe. Mimi nitachangia kusema mawili matatu, na yale Roho atakayonikumbusha kuyasema nitasema, ili wale wafuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii wanaokwenda kwa YouTube waone namna gani watu wengi wamecomment, wameandika vile ambavyo wamelielewa somo. Kila anayeingia kwa YouTube anayakuta masomo haya yako mbashara, na kwa bahati nzuri ni kwamba yatabaki kuwa hapo mpaka mwisho wa dunia, maana hayatafutika. Kwa hata kama nitakuwa mimi nimekufa, bado nitakuwa naendelea kuhubiri kwenye mtandao. Bado kuna ambaye hajanunua simu ya simu janja. Sasa atakaponunua simu janja, akiingia YouTube atayakuta tena yako pale. Kwa hiyo ni hubiri ambalo watu wa Maramba mliloliandaa halitafutika kamwe. Simjipe amina kubwa.
Amina.
Mmefanya jambo zuri sana la mbolea na mmetisha kwa kweli. Semeni amina kubwa. Mmetisha sana. Mmefanya mambo mazuri. Na kila aliyehudumu unajua atakaa wakati huo umri umeenda, ameanza kuwa mzee, amekuwa si ni mama mtumishi, umri umesogea, si ni mama Aroni amekuwa mzee, anaanza kuangalia, alafu anaambiwa bibi, naona binti kama wewe. Asema nilikuwa mimi kipindi kile. Unajua kuna vitu vingine ambavyo wengi nyie hata hamuelewi ninachokiwaambia. Yaani bibi anasema niliona kama wewe, asema nilikuwa mimi enzi yangu nikiwa pale naweza kutembea kwenda kanisani. Si unajua kuna watu ambao hawaendagi kanisani, hawawezi sasa kwa sababu ya umri. Sasa wewe unaweza kutembea kwenda kanisani, nenda. Maana kuna saa ambayo utakuwa ndani ya nyumba ukitamani kwenda kanisani, ukatoka fika karibu na kanisa ukashindwa, afu ukarudi. Kuna saa itafika pia mahali ambapo utatembea useme naenda kanisani, ukishatoka nje tu mwisho wa uwanja wa nyumba yako utasema nimeshindwa, na utarudi, maana umri umefanya nini? Umesonga. Kuna muda utatoka ukiwa chumbani unasema natoka kwenda kanisani, ukaishia sebuleni, halafu mwisho ukashindwa kutoka nje kwenda wapi? Kanisani. Ibada ikaishia sebuleni. Lakini kuna wakati itafika pia utakuwa kitandani unajiandaa kushuka kwenye kitanda na utashuka, lakini kuna siku nyingine ambayo hutaweza kushuka, utalala pale jumla, na tutakwenda kukuzika, usubirie marejeo ya Yesu mara ya pili. Sasa hatua zote isije kama mnanielewa kweli. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kama basi ndivyo, hebu anza kutembea na Biblia. Anza kuiliza Biblia, weka historia ya maisha yako, yatatajajwe? Wewe jina lako litakuwaje? Wakati mwingine huwa anasema kwamba huwa mimi sina mpango wa kufa na huwa sina mpango wa kuzikwa. Na watu wanauliza maswali, kwa nini hauzikwi? Na huwa anawaambiaga kwamba na hata kama nikifa mimi sizikwi, hutakula pilau langu. Watu wanaambia kwa nini wakati Biblia inasema lazima mtu afe na aende kaburini? Maana yangu ni hii kwamba ni ukweli nitakufa, lakini matendo yangu, kazi zangu nilizozifanya bado zitaendelea kumtangaza Kristo hata kama nimeenda kaburini. Haleluya.
Amina.
Yaani liwe jema umelitenda, liwe baya ulilolitenda, lakini bado litabaki. Wewe umekufa, watu wanasema fulani alisema hivi, fulani alifanya hivi, lakini wakati huo ushakufa, wanaendelea kukusema ukiwa duniani. Kwa hiyo huwezi kufa jumla. Huwezi. Yeremia sura ya 2 mstari wa 8, tasoma pia mstari wa 13. Tuone kati ya mambo machache ambayo yanaweza akajibu maswali haya. Je, na mchungaji na mwinjilisti na mhubiri waweza wakakosea na kueletea watu nao wakosee na wakapotea?
Makuhani hawakusema,
Makuhani hawakusema
yuko wapi Bwana?
yuko wapi Bwana?
Wala wanasheria hawakunijua.
Wala wanasheria hawakulijua.
Wachungaji nao waliniasi,
Wachungaji nao waliniasi.
nao manabii walitoa unabii wa Baali,
Nao manabii walitoa unabii wa nini? Wa Baali.
wakafuata mambo yasiyowafaidia kitu.
Wakafuata mambo yasiyowafaidia kitu.
Mstari wa 13.
13.
Kwa maana watu wangu
Kwa maana watu wangu
hawa wamenitenda maovu mawili,
hawa, watu hao waliotajwa mwanzoni, hawa makuhani hawa, hawa wachungaji akina mchungaji Leonard, hawa wainjilisti akina Moses, hawa wainjilisti akina Anet, hawa wainjilisti akina Rose, hao wote hao wametenda jambo moja, wameasi, hawakufundisha watu. Watu walikuwa wakitegemea mema kutoka kwao, na walipofundisha hawakuelekeza mema. Sasa nini ambacho kitawanyima kuingia mbinguni? Yapo mambo mawili, wametenda dhambi mbili. Sikia haya yanayosomwa katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasemaje?
wameniacha mimi niliye chemchemi ya uzima ya maji.
Wametenda dhambi mbili. Jambo la kwanza, rudia, wametenda dhambi ngapi?
Wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima.
Maovu mawili. Jambo la kwanza, wameniacha mimi niliye chemchem ya maji ya uzima.
Wamejichimbia
Wamejichimbia mabirika, mabirika yanayovuja
mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
yasiyoweza kuweka maji. Wamejichimbia. Maovu mawili wametenda.
Wameniacha mimi niliye kisima cha maji ya nini? Ya uzima. Hawa wachungaji hao. Najua nimeendelea kujibu maswali. Ni mimi au ni nani? Ni mwinjilisti fulani au ni nani? Wamejichimbia mabirika. Na walipojichimbia mabirika wakajaza maji. Na walipojaza maji kumbe mabirika yanafanya nini? Yanavuja.
Yanavuja.
Wakidhani ya kwamba hao wako salama. Hayo ni maovu mawili waliotenda. Ovu la kwanza, wameniacha mimi Yesu niliye kisima cha maji ya nini? Ya uzima. Ezekiel sura 34. Soma mafungu haya. Nasema nitawapa baadhi. Sasa wale wengine watakaotaka watatoa wenyewe photocopy. Nitachapa vizuri haya mafungu. Anasema Ezekiel 34 mstari 30, mstari wa 3, wa 5 hadi wa 10. Tuone nini Mungu anachozungumza na kujibu maswali aliyokwisha kuyasema.
Mnawala walionona,
Mnawala walionona,
mnajivika manyoya,
mnajivika manyoya,
mnawachinja walionona,
mnawachinja walionona,
lakini hamwalishi kondoo.
lakini hamwalishi kondoo.
Wagonjwa hamkuwatia nguvu,
Wagonjwa hamkuwatia nguvu,
wala hamkuwaponya wenye majeraha, wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika,
wala hamkuwaponya wenye majeraha, wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika,
wala hamkuwarudisha waliofukuzwa,
wala hamkuwarudisha waliofukuzwa,
wala hamkuwatafuta waliopotea,
wala hamkuwatafuta waliopotea,
bali kwa nguvu na kwa akili na kwa ukali mmewatawala.
bali kwa nguvu na kwa akili na kwa ukali mmewatawala. Tulia kidogo. Fungu la 10 imesoma.
Bado
Soma fungu la 10. Fungu la 10.
Bwana Mungu asema hivi,
Aha, tulia kabla Bwana hajasema. Hawa wanaozungumzwa hawa, najua alikuwa anajibu kuuliza maswali ya wachungaji, wainjilisti na viongozi wa dini wenzangu, kwamba tayari tunachokifanya wakati mwingine hatuisomi Biblia. Tunapokwenda kuangalia kondoo hatuwalishi, hatuwafundishi, hatuwaelekezi Biblia inasemaje. Biblia inavyoelekeza hatutaki iende vile, kwa maana kwamba tunawala wale wanono wenye uwezo wa kufanya kazi. Tunapowala wanakuwa wa kwetu na nakuwa mkali. Usipofanya hivi, hey. Yani unafika mahali unamwambia wote wote nenda kakae pale. Na anakubali kufokewa, nenda. Hakuna sasa kwenda pale kwenye mkutano. Jamani, ukali wa nini? Rafiki yangu mmoja, nilienda kwa mkutano fulani kama huu, semina za injili kama hizi. Nilipofika pale akakimbia akaniambia, nani aliyekuja aliyekuambia kuingia kwa nyumba hii? Akaita kundi lote la waumini wake. Wakaja pale na mimi nikiwa nimekaa pale ndani naongea na muumini wake wawili maana kwa wawili watatu. Akasema, aliyekwambia uingie hapa nani? Kaambia nimeingia kwa marafiki zangu. Na tayari wamepanga eti wanipige. Tatizo ni kwa vile tu nimeingia kuwapatia watu faraja walio wagonjwa. Nikatulia, nikanyamaza kimya, nikasubiria. Milango yote ikafungwa. Nami nikawa pale sina wasiwasi kabisa. Mwenyeji wangu aliyekuwa naye akasema, mchungaji, leo hawa jamaa walivyo wakali tunakwenda. Nikamwambia hamna chochote. Nikanyamaza. Jamaa yuko mkali kweli mchungaji, na amedhamiria kweli, na wengine ni wakali. Wakaanza kutoa masomo yao. Baadaye walipomaliza akaambia, nakupongeza sana mchungaji. Mambo uliyofanya ni mazuri, somo lako ni zuri, limekaa hivi. Halafu kashangaa nimehubiri. Nilipohubiri nikaitisha na wito. Wakati wao ndio walikuja nikawaitisha na wito. Unajua bwana, safari moja sasa nilipohamia kwingine nikakuta nimehamishiwa huko na yeye anakotoka. Na yeye alikuja mazingira ya kwetu. Nilipohamia kule kule anakotoka yeye, nikafika pale nilipomkuta akasema, "He, ni wewe yule wakati ule?" Kaambia yeye. Nikamwambia sasa nimekuja hapa tena kufanya mkutano hapa. Akaagiza viti vyote vya kanisa, waumini wote wakaambiwa nendeni mumpe huyo mchungaji.
Vikaletwa kwenye uwanja, tukaambiwa vyoo vyote vya kanisa lao ndio tunatumia. Akasema wewe ni rafiki yangu, kuna kitu ambacho ulinisaidia nilikuwa sijakijua. Kumbe kuna wakati neno la Mungu linapaswa lisemwe wazi ili kila mmoja aende alisome, aliwaze, na Mungu na Roho Mtakatifu amwelekeze kulifanya na alifanye. Simseme amina.
Amina.
Hii ni Injili. Na kama ni Injili inakuwa wazi. Ninacholinda sana neno la Bwana ni kutukana dini ya mtu na dhehebu la mtu. Na ninachokifanya hapa ni kusoma Biblia, na Biblia pekee ndiyo. Sasa nikwambie nini ambacho hukijui wewe? Ninakwambia kile Biblia inavyosema. Fungu la 10 Biblia inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Mungu anasemaje?
Tazama mimi ni juu ya wachungaji,
Tazama mimi ni juu ya wachungaji,
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao,
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao,
nami nitawaachisha hiyo kazi
nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo,
ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatalisha
na hao wachungaji hawatalisha wenyewe tena,
wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao.
nami nitawaopoa kondoo zao mikononi mwao. Yaani Mungu anachoangalia anaponiona mimi mchungaji, nimekuwa mchungaji wa mshahara, nimekuwa mchungaji wa fedha, nimeamua kuwa na kanisa langu nipate maokoto. Bwana anasema nitawatoa hao kondoo kwako, maana huwezi kuwalisha. Unajilisha mwenyewe ushibe, lakini mengine hautaki. Bwana anaahidi kumnyang'anya mchungaji asiyelisha mikononi mwa hao kondoo. Sio mimi, ni Bwana ndiye anayesema.
Amina.
Jamaa, simseme amina.
Amina.
Sio mimi, Bwana ndiye anayesema nitawaokota, nitawatoa. Yaani baada ya kulisha kondoo, wewe unataka maokoto. Nataka minyengule. Yaani angalau ushibe wewe. Lakini kondoo hawashibi. Hauna muda wa kuwalisha, hamna muda wa kukaa, watu wajadili, hivi kweli Yesu anakuja? Hivi kwa tabia hii ndivyo tunavyoenda? Na ndio maana watu wengi wanaamua kufanya wanavyotaka, wavae wanavyotaka, wale wanavyotaka, ili mradi tu huyu mchungaji hapate haki zake. Bwana analikataa, sema nitawatoa, nitawanyang'anya hawa watu. Nitawanyang'anya hawa watu. Lakini Biblia haijanyamaza. Bado tunaendelea. Hii Bwana amekuja kuwatia mikononi mwao hao watu wa namna gani, wa namna hiyo? Je, inakuwaje sasa? Isaya 30 mstari wa 9.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kwa maana watu hao ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
wawaambiao waonaji msione,
wanawaambia waonaji msione,
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno yadanganyayo.
Tokeni katika njia,
Tokeni katika njia,
geukeni mtoke katika mapito,
geukeni mtoke katika mapito,
mkomesheni mtakatifu
mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
wa Israeli mbele yetu.
Yaani hao watu hao wanachotaka, wanataka wakae humo ndani, hawataki mambo mengine yaendelee. Wanaambiwa watoke humo ndani. Wanachotaka sema tuambie maneno laini laini ambayo kwa kweli hayo ndiyo atakayotufaa. Jamani, mtakiona mbinguni wote, mbinguni mtarukaruka jamani, njooni turukeruke muone, maana mbinguni mtacheza cheza. Yaani wewe njoo na mambo yako tu, kama ni mchawi njoo tu, kama una wanawake 10 wabandie hamna shida, njoo tu, njoo tu, hata kama ni mlevi njoo tu, wasiwababaishe, kuna uhuru ndani ya Yesu, cheza tu. Wanawaambia watu maneno laini ili wapotee. Biblia inasema yeye Mungu mwenyewe atakuja atawatoa mikononi mwao. Saa ya kusema ukweli uko pale pale. Sasa mtu anafikiri nikisema ukweli nitapata wateja. Mimi bwana sitaki mteja ambaye nitampoteza.
Nataka mteja ambaye atakuwa mteja wa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Yaani yeye ambaye anakiri kwamba kwa kweli, yaani wale wanaosema jamani kanisa la Sabato ni gumu hilo, dini ni ngumu hiyo, inakataza kambale, inakataza pombe, inakataza ndoa za mikeka, inakataza hiyo dini ni ngumu, msiende mtateseka. Sasa hao wanaosema hivyo, na Biblia tulisema juzi katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio namna gani? Mwembamba, kwa sababu mlango ni mpana na njia ni pana, inaenda wapi? Upotevuni. Nao waionao ni wengi, lakini mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba, iendayo wapi? Uzimani.
Imani.
Nao waionao ni wachache. Si wote ambao wataita Bwana Bwana. Fungu la 21 amesema si kila mmoja aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika uzima wa milele, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Kwa hiyo wengi wataita, watasema Bwana, tulihubiri ni kweli, tuliponya ni kweli, tulitoa miujiza ni kweli, watu walikanyaga mafuta ni kweli wakapona, wengine si wakaombewa na chumvi wakapona, wengine wakawa na maji ya upako wakapona. Lakini atakwambia hata kamoja kwamba yote haya lakini sikujui wewe, ondoka kwangu. Maana laini hawataki waambie habari ya kuacha dhambi, hawataki habari ya kuacha kula kambale, hawataki habari kwenda kwa mganga wa kienyeji, hapana. Ambia njoo tu, hata kama una mchungaji naomba nikanywe pombe kidogo, asema nenda kanywe afu rudi. Anachotaka ni nini? Minyengule, maokoto, ndicho anachotaka. Yaani akwambia vikali ili ushindwe, ili usije kwake. Na mtu anakuambia jamani, ongea na watu vizuri hao, unajua watarudi huko walikotoka. Rudi. Maana mimi si aliyekuita, aliyekuita utoke gizani ni Mungu mwenyewe. Simseme amina.
Amina.
Na ndio maana Isaya 43 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, Biblia inasema hivi. Hiyo usisome, ina nukuu tu ndugu yangu. Yaani anasema kwa kuwa Bwana aliyekuluku Yakobo, yeye aliyekuumba, asema nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Na anasema beti wa fungu la pili anasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Amina.
Yaani hata kama unataka kubatizwa lakini unanyimwa uhuru na mume au na mke au baba anakuambia usiende, anakuambia ukipita kwenye changamoto nitakuwa pamoja nawe, na katika moto hutaungua, na wale wa mwale wa moto hautakuunguza. Mungu amekuahidi hilo. Na anasema fungu la 4, kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Mungu anasema nimekupenda, na ili ujue nimekupenda nitatoa watu wa kabila mbalimbali, kabila mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Mimi sio Mdigo. Pengine nimekuja nikutoe. Na ndio maana nitaleta watu wa kabila mbalimbali. Mimi ni Mpare, lakini sio Mpare, mimi ni Mkristo. Haleluya jamani. Nimekuja nikuletea habari njema kwamba mimi Yesu anataka hivi, anakutaka, tengeneza anachotaka, anataka kuokoa maisha yako. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe utakaposema mchungaji punguza ukali utapata watu. Mimi sina watu, maana mimi sitaki watu. Yesu ndiye anayetaka watu, na yeye ndiye anaita mwenyewe, na anaita kwa jina lako. Kwa hata ukiingia hapo sema yale mahubiri ya mchungaji ndio amefanya niingie, sio mahubiri. Yesu ndiye amekuita mwenyewe. Sema amina.
Amina.
Mimi na uwezo wa kukuita mimi? Ila nasema maneno ya uzima, halafu Roho anakuambia ingia kwa kanisa hilo lafaa kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Biblia imesema haya maneno. Lakini basi hebu tuone nini ambacho Biblia inakwenda kuzungumza. Isaya 29 mstari wa 13 na wa 14.
Bwana akanena, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanenaje? Kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu,
kwa vinywa vyao,
tena wananiheshimu kwa vinywa vyao,
bali mioyo yao imefarakana nami.
bali mioyo yao imefarakana nami, na kicho chao walicho nacho
na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu
kwangu ni maagizo ya wanadamu. Yaani anakuwa, tulia tu kidogo, anakuwa mnyenyekevu, anakuwa mpole, akienda kwa ibada ananyenyekea.
waliofundishwa.
Ni kweli midomo yake inakiri, ni kweli anakuwa mnyenyekevu, anaingia kanisani, kabla hajaingia ndani ya lango amepiga magoti, ameelekeza, ameonyesha ni mnyenyekevu, ni kweli, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Amen.
Mungu ndiye anayesema ehe.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu.
Kwa sababu hiyo Mungu ndiye anasema, kwa sababu hiyo mimi nitafanya kitu gani?
Mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa.
Ndiyo
Kazi ya ajabu na muujiza wa akili za watu wao.
muujiza wa akili zaidi ya watu wao
Wenye akili zitapotea.
wenye nini?
Wenye akili zitapotea.
Jamani, yani mwenye akili, akili inapotea. Wewe Mungu anachotaka kufanya. Mwenye akili, akili inafanya nini? Inapotea. Baada ya kupotea inakuwaje?
Na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Ufahamu wa yule anaonekana mwenye busara nao unafichwa. Mwenye akili, akili zinapotea, haelewi kitu. Kwa nini? Ni kipofu anayetembea na kipofu mwenzake, na Biblia inasema vipofu wawili wakiongozana wawili wawili watatumbukia wapi? Shimoni, maana hawajui. Kwa mimi mchungaji, mimi mwinjilisti, mimi sijui ni nani, ninapokwenda nishindwe kuelekeza watu habari ya msalaba, kuelekeza ukweli watu wasiabudu masanamu, kuelekeza ukweli watu wakienda kaburini wasiende na maua mlundo, kutowaambia ukweli watu waje kula kambale. Nisipowaambia mimi ni kipofu, na sababu ni kipofu ndani ya Biblia, nitashindwa kumpeleka na mwingine, tutatumbukia shimoni. Hekima Mungu anaiondoa, ufahamu Mungu anauondoa. Hawa watu wawili wanaosafiri, je, kweli watafika kwa sura hiyo? Kweli watafika kwa sura hiyo?
Hapana.
Yeremia 8 mstari wa 11. Yeremia 8 mstari wa 11. Andika haya mafungu yatakusaidia.
Kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu.
Kwa maana wameipona jeraha ya binti za watu juu juu.
Wameiponya jeraha ya binti za watu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Ndio wakisema nini? Amani, amani, wala amani hapana.
Je,
Je,
walitahayarika
hao watu walitayarika
walipokuwa wametenda machukizo?
walipokuwa wametenda machukizo?
La, hawakutahayarika wala hawakuweza kuona haya usoni.
La, bali sikia nikwambie, wanachotangaza wachungaji wenzangu ni amani. Yaani njooni hapa kuna amani, kuna furaha, kuna amani, lakini amani hampo. Wamelifanya jeraha, wameliponya juu juu, wamelisafisha juu juu, hawajaondoa usaha kwenye jeraha. Kwa jeraha haliponi, hakuna kinachopona. Mwasema amani, amani, lakini amani hakuna. Ni njaa mahali popote, lakini amani hakuna. Ani vita mahali popote, lakini amani hakuna. Unapotangaza juu ya amani kwamba kweli amani ipo, unawatangazia amani, lakini mbele yao tayari kuna shida, mbele yao kuna vita, mbele yao wanakwenda kupotea. Nataka nikwambie jioni ya leo, sikia neno Bwana alitamka. Kitabu kile ambacho nimekisoma, soma fungu la 20, Biblia inasemaje? Soma haraka fungu la 20.
Mavuno yamepita,
Mavuno yamepita, wakati wa hari umepita, wala sisi hatukuokoka.
wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu
Tulia.
Wataanza kusema kila mmoja mwenyewe, oh, tulikuwa tumesubiria wakati wa mavuno, lakini tunaona mavuno yamepita. Tunaangalia namna Bwana anavyoandaa, lakini kumbe sisi hatukuokoka. Wataanza kulia, watamtafuta Bwana wakati ule milango imefungwa. Mlango umefungwa. Unajua wengi wataanza kusema, hubirini mtaondoka. Ni kweli nitaondoka. Hubirini mtamaliza. Ni kweli nitamaliza. Lakini hakuna neno lolote ambalo Bwana amelitamka ambalo litaondoka bure. Hakuna. Bwana ameahidi ya kwamba, yani hata siku ya kwanza tu tulipotangaza habari ya hii mikutano kwamba itakuwepo hapa, na wewe ukasikia hizo sauti, hata kama ubebwe ufichwe ndani ya chumba gani, tutakapotuzungumza habari ya maonyo hapa na bado hukuweza kutii, maana umefichwa mahali, bado utakinywea kikombe, maana ulikimbia sauti ya Bwana. Lazima uwe na akili zako mwenyewe ufikirie. Bwana asiondoe ufahamu, shetani asiondoe ufahamu na hekima Mungu aliyokupatia. Mungu alikupatia hekima kabisa. Alikupatia utashi kuzidi wanyama wa porini. Amekupatia kuchambua. Yaani fika mahali useme, mimi kwa sababu ya imani niliyo nayo, dini niliyo nayo, nilizaliwa humo humo. Kwa sababu nilizaliwa humo humo, siwezi kuacha, maana ni dini ya baba, ni dini ya mama. Kama baba alienda kinyume, baba alikuwa kipofu, mimi leo Bwana ameniponya. Na unajua ndipo nilipomuona mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Biblia imemtaja huyo mtu. Na alipokuwa kipofu tangu kuzaliwa, walipokuja wale Mafarisayo walikuta yule jamaa amekutana pamoja na Yesu. Halafu Yesu ametema mate, akampaka mate usoni, akamwambia nenda kanawe Siloamu. Aliponawa Siloamu, akatoka pale anaona. Sasa waandishi na Mafarisayo walikuwa wanaangalia hivi, huyu mtu aliyemponya ni nani? Yule bwana alipomwambia tuambie mwanao, eti mwanao, eti mwanao. Ilikuwaje na haoni lakini leo anaona? Yule mzee alipoona hii kesi si ya kawaida, akamwambia jamani, huyo ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe. Akauza kesi. Wakasema basi haina shida, lazima tutambue nani aliyefanya hili jambo. Wakaenda kwa yule kijana yule ambaye alikuwa haoni, wakamwambia tuambie nani aliyekuponya. Yeye alichowaambia wale watu, anasema mimi ninachojua ni hiki, nalikuwa kipofu, sasa nafanyaje?
Naona.
Naona. Kwamba aliyenifanya nione mimi si nini sijui. Wakaheiwa pale, wanasema wakaheiwa, wakatekewa. Na alikuwa kipofu, sasa naona. Kesi ikatoka kwa baba ikaenda kwa kijana, ilienda kwa kijana nao ikashindikana. Mimi najua nalikuwa kipofu, sasa naona. Kumbe katika safari ya maisha, katika safari ya kwenda mbinguni, hauangalii baba, hauangalii historia ya mama. Wao unaangalia kama ulikuwa kipofu, sasa umeona, anza maisha mapya. Haleluya jamani.
Amina.
Anza na Mungu, wala usithubutu kusubiri. Anza na Yesu. Mwambie kwa kweli nilikuwa sioni, lakini sasa nafanya nini?
Naona.
Naona. Yaani thibitisha hilo. Yule bwana hakusema habari ya baba, hakusema habari ya Yesu, wala hangaiki na Yesu. Anasema mimi ninachojua nilikuwa kipofu, lakini sasa nafanya nini? Naona. Hata alipoulizwa, hebu niangalie unaona, anasema naona kama miti inapita. Aha. Lakini alipoona akasema namjua aliyeniponya, si mwingine ni Yesu Mnazareti. Haleluya jamani.
Amina.
Nataka nikwambie, ondoa kipofu wako katika jioni ya leo. Ondoa. Soma Biblia yenyewe. Na yani mimi nimesoma hapa, lakini nataka kusome mwenyewe. Nataka kuendelea kuiluza Biblia, kuona Biblia inavyosema. Hebu angalia Biblia yako, Yohana sura ile ya 10 mstari wa 11 hadi 17. Tumuone huyu Yesu, tumuone mchungaji Leonard na timu yake, tumuone wachungaji wengine na timu zao. Biblia inawataja kama akina nani? Yohana sura ya 10 mstari ule wa 11 hadi 17, Biblia inasemaje?
Mimi anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Mtu wa mshahara, wala huyo si mchungaji,
ambaye kondoo si mali yake,
ambaye kondoo sio mali yake.
humuona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo,
Anaweza akamuona mbwa mwitu anakuja ili amchukue kondoo,
Akawaacha kondoo na kukimbia.
Akamwacha kondoo akakimbia.
Mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya.
Mbwa mwitu akakamata akawatawanya.
Yule hukimbia kwa kuwa
Yule anakimbia kwa sababu gani?
ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo sio kitu kwake, yeye alikuwa anatafuta maokoto.
Mimi ndimi mchungaji mwema,
Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema,
nao walio wangu nawajua,
nao walio wangu na wajua,
nao walio wangu nawajua mimi, wanijua mimi.
nao walio wangu wanijua mimi. Halo, nenda vizuri. Wanijua mimi, semeni amina.
Amina.
Yaani Yesu anatamka asema walio wangu, wale kondoo walio wangu wananijua mimi. Hata hivyo hao kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Semeni amina.
Amina.
Wale wanaomjua Yesu, Yesu anawajua na anajua kondoo wake. Kwa hiyo mchungaji mwema si mchungaji wa mshahara. Yeye anataka maokoto, anataka mshahara tu. Mchungaji mwema, kondoo wakitikiswa yuko pamoja nao. Wakipata shida yuko pamoja nao. Wakiumizwa yuko pamoja nao. Wakienda gerezani yuko pamoja nao. Wakiwa na shida yuko pamoja nao. Huyo ndiye mchungaji. Lakini anasema kwa huyo Yesu anawajua. Ndipo mmoja akasema, alitoa kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alikuwa anasema niingie kwenye ile kanisa nifanye vitu ambavyo si vya kawaida. Alipokuja kanisa limejaa, wakaja majambazi wawili. Tena wakati wa ibada imetulia, mchungaji anahubiri. Na alipokuwa anahubiri akasema, yeyote aliyekuja kuabudu hapa, kama ulikuja kuabudu na wakati unajua kuna na bunduki, wote mlale. Nani atavumilia? Na mchungaji yuko pale. Baadaye akasema, kama wewe huwa kanisa hili na kama huna hiki, alipotoa lile tangazo, utoke haraka kabla si ya kumaliza. Wakatoka wote kimya kimya, akabaki mchungaji peke yake. Baadaye mchungaji anaambiwa, haya amka na wewe, angalia watu wako wako wapi hapa. Alipotazama hakuna aliyebaki, ni yeye peke yake. Wakabaki watu, kwanza baki watu wengine wawili. Wakasema kama ni kufa, acha tufe pamoja na nani? Na Yesu. Kaambia mchungaji, mimi sina shida yoyote, sina haja ya pesa wala chochote. Nilikuwa tunataka kutolea watu ambao ni wasindikizaji waende zao kufanya shughuli zao mbinguni, nyumbani, nimekuachia. Hawa ndio washiriki wako. Watu wawili ndio wamebaki kanisani na mchungaji wako wangapi? Watatu. Wengine wakaondoka. Kwa nini? Kuna watu ambao wameingia kanisani, hawakuingia kwa sababu wako pamoja na Yesu. Wameingia kanisani kwa sababu wanaingia kwa mambo yao. Kuna walioingia kuficha tabia zao. Wengine ni wachawi, wameingia kwenye kanisa. Maana hata hivyo kanisa ni hospitali. Wanaoingia ndani ya kanisa wanakuja kupata tiba. Kanisa pia ni shule. Kwa wanapoingia kanisani wanasoma. Kanisa pia ni jeshi. Wanapoingia hapa wanaagiza, wanaamuru. Kwa hiyo anaingia kanisani, kanisa pia unajua kanisa unajua ni nini? Ni hospitali. Watu wanaingia wapate tiba ya kiroho. Zipo maana nyingi za kanisa. Sasa watu wameingia kanisani, lakini walioingia kanisani wamekuja kuficha uchawi, kwamba wasisemwe ni wazinzi, wasisemwe na tabia zao kwa kanisani. Lakini walipoingia hawakuingia kwa sababu wamemfuata Yesu. Na ndio maana watauliza maswali, Bwana bwana tunasali. Atasema ni kweli mko wengi lakini sivyo. Na ndio maana wengi kutoka ibadani wanakuja ibada mara moja papo, kutoka hapa na kwenda kwenye kazi. Kwa kwenye kazi zake za kawaida tu. Sasa ibada gani ulienda? Ulienda kujionyesha kwa nani? Kwa kuhani, ili mpe maokoto yake na ukafanye shughuli zake. Unajua kuna vitu hivyo. Unajua na kazi ya hilo kitu sana. Yaani mtu alikuja kabisa ibada hapo, shwa, ashakuja hapo tayari, jamani sadaka hiyo hiyo, nendeni kwa amani ya Bwana, mmeacha hapo. Ukitoka wale waliokuwa kanisani saa hiyo unamkuta yuko saluni, unakuta kwenye duka lake, unakuta kwa kazi zake, hana shida yoyote. Anakuambia ameenda kupeleka sadaka. Bwana anachotaka hana haja na senti, anataka na moyo uliotukuka, anataka mtu aliyeenda kwa ibada, yeye anayejali mambo matakatifu. Niliwaambia jana kwamba ibada yoyote Lazima Mungu aabudiwe. Ibada yoyote lazima iwe na maungamo. Ibada yoyote lazima iwe na sifa. Ibada yoyote lazima iwe na shukurani. Ibada yoyote lazima Mungu ainuliwe. Hasa ikiwa hiyo ibada haina hayo mambo, hiyo sio ibada. Na ndio maana nasema itunze siku ya Sabato, ufanye nini? Uitakase.
Uitakase
Acha kufanya kazi yako yote. Kwa nini? Kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nini? Na nchi.
na nchi.
Siku ya saba akapumzika. Hasa baada ya mapumziko unaenda dakika chache afu unasema nawahi misa ya asubuhi ili ukawahi kwenye shughuli zako. Mungu ndiye anataka. Nataka kazi yako uache. Acha kazi zako zote. Sasa mniwe radhi maana nasoma Biblia. Na anachotaka ni kupunguza tu idadi ya wanaokwenda jehanamu, niongeze idadi ya wanaokwenda mbinguni. Ndio kilichonileta tu hapa Maramba, wala si kingine. Na muda ukifika wa kuondoka nitaondoka, maana muda wangu umeisha. Kwamba umekubali kuokoka vema, haujakubali hiyo inabaki kwako, lakini ukweli ndio huo. Biblia imejiweka vizuri. Fungu la 17 Biblia inasemaje?
Ndiposa Baba anipenda,
Ndiposa Baba anipenda,
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
tena.
Kwa Yesu ndiye anayetangaza kwamba kwa vile yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye amefia kondoo. Yesu anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima, na hakuna anayekuja kwa Baba bila njia ya nani? Ya mimi. Kwa hiyo anasema natoa uhai wangu. Ndio maana Yesu akafa pale msalabani, na alikufa ili mimi na wewe tuokolewe.
Amina.
Na anasema nautoa tena. Na ndio maana somo la kesho nasema kwamba hivi kweli Yesu atarudi? Nitawaambia vile Yesu atakaporudi, kwamba atakujaje? Je, atatokea mashariki? Je, mtamsikia akiwa Tanga? Au mtamsikia kule akiwa kule Mkinga? Je, utamsikia kule Moshi au Dar es Salaam? Je, mtamsikia kule Beijing? Au mtamsikia kule London? Mtamsikia Yesu akiwa wapi? Je, mahali atakapokuja atapita nchi baada ya nchi, kitongoji kwa kitongoji? Atakujaje huyu Yesu? Huyu Yesu huyu anasema nautoa uhai wangu, halafu nautoa tena. Tito 1 mstari wa 11. Tito, kitabu cha Tito 1 mstari wa 11, Biblia inasemaje?
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
wakifundisha yasiyowapasa
wakifundisha yasiyowapasa
kwa ajili ya mapato ya aibu.
kwa ajili ya mapato ya aibu. Yaani hao wachungaji hao wanachofanya, hao wainjilisti hao, hao mitume na manabii hao, wanachotaka wanapindua watu ili wapate mapato ya aibu ambayo sio Mungu anayotaka. Sio Mungu anayotaka. Sio Mungu anayotaka. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, wewe ni kipofu au wewe ni nani? Je, unatembea na mwenzako unaelewa au namna gani? Biblia iko wazi, haijakuficha chochote. Nenda isome uielewe, wala usinichukie. Lakini Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasemaje?
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu,
Bwana anasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakapotokea mema,
hataona yatakayotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo
bali atakaa jangwani palipo na nini?
ukame katika nchi.
Palipo na ukame. Lakini je, nani ambaye amebarikiwa? Mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasemaje?
Mstari wa 9.
Na wa 10. Hapo hapo Yeremia 17.
Moyo huwa mdanganyifu,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
una ugonjwa wa kufisha,
tena huo moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
ni nani awezaye kujua?
Sikia kidogo, tulia kidogo hapo. Kwa hiyo huu moyo unajidanganya na una uwezo, una ugonjwa wa kufisha. Sema, kwani huyu Yesu mmoja akasema, bwana jiandae tu twende, jiandae bwana, acha dhambi twende mbinguni. Akasema, kwani hapa hapa amenifanyaje? Naendaje huko mbinguni mahali ambapo sipajui? Unajua kuna watu ni jeuri. Yaani kwani unaniambia nitoke hapa, kwani hapa pana shida gani? Nimelala vizuri, nimeamka vizuri. Pana shida gani? Pana shida gani hapa? Kwa hiyo moyo una ugonjwa wa kufisha. Yaani unaweza ukajisahaulisha tu kwamba hili linapita tu, ukasema ngoja ila leo Baada kesho nitafanya, mimi nimeamua kuungama. Baadaye ule moyo ukwambia na usibabaishwe tu, si mchungaji tu yule pale, achana nayo bwana. Niache. Moyo huwa unadanganya. Wakati mwingine unakuwa na ugonjwa wa kufisha, na Biblia inasema nani anaweza kujua huo moyo? Nani aweza? Maana anasema mimi Bwana, mimi ndiye niutazamaye moyo, mimi ndiye naangalia viuno vyako. Malizia hilo somo vizuri.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno,
Mimi Bwana nauchunguza huo moyo wako, na vijaribu hata viuno vyako hivyo vinavyozaa, na vijaribu hivyo viuno vyako hivyo,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Kwa huyu jamani jeuri huyu, anapunguza spidi.
kiasi cha matunda ya matendo yake.
Kiasi cha matunda ya matendo yake anapunguza. Unajua kuna watu ambao ni wakali kweli kweli, na wasingekuwa wanapunguza nguvu wangezaa vitoto hata 50. Vinapunguza nguvu tu. Sasa Bwana anajaribu hivyo viuno vyako, anavijaribu, huyu hapana, hampe kiwango hiki hapa, atatesa jamii hapa. Huyu atatesa jamii hapa. Atatesa jamii. Siliwaambia habari ya yule aliyezaa watoto 41. Watoto 41 alizaa. 41 kitu kidogo. Jamaa mstaarabu tukimtazama. Lakini bado ana Mungu wake anamuita Nambike. Alafu asubuhi baada ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, hey, Nambike, anakwenda kuabudu. Hey, Nambike. Alafu ni mzuri mtaalamu. Anakwenda kufanya hivyo. Sasa Bwana anasema anachunguza mpaka viuno vyako. Anajua namna. Sikia kwambie, kama unaona maisha yanakuzidi, kama mumu mwenzangu unaona ya kwamba haya wewe zinaa hautaki kuacha, nikupe njia moja tu. Unapovaa suruali, fly zigeuzie huko nyuma, maana utashindwa kufungua kwa haraka, itakupunguzia hayo majaribu. Mmenielewa? Maana shida ni kwa sababu flies ipo hapa karibu, kwa hiyo unashusha tu. Ivae flies iwe kwa mgongoni na ufunge na mkanda ili ushindwe haraka kufungua kwa haraka, utaona usumbufu utatulia, na bado hapo ukifanya hivyo na maombi yaongezeke. Haleluya.
Amina.
Simseme amina kama mnabarikiwa. Nakupa njia rahisi tu, usipate shida. Unateseka. Oh, sasa mimi ningefanyaje? Ungefanya, nimekupa njia ya kwanza ni hiyo. Baadaye nione private, nitakupa zingine nyingi ambazo zitakusaidia ili uwe bora uingie mbinguni. Yeye anajaribu viuno asikufanye wewe kama hivyo. Jamani, simseme amina kama mnabarikiwa.
Amina.
Kwa hiyo Bwana yeye anaangalia. Kwa hiyo anasema huo moyo huo anadanganyaga huo. Yeye anauchunguza moyo na anaona mambo yalivyo. Sasa Ezekiel sura ya 14 mstari wa 20, tuone Biblia inavyosema. Ezekiel sura ya 20, 14 fungu la 20, Biblia inasemaje? Ezekiel. Tunakwenda kumaliza sasa hivi jioni ya leo. Najua leo hali ya hewa ilikuwa nzuri. Kila mseminishaji alisimama kwa raha, akaenda kwa dakika zake anazotaka. Hakuna hata aliyeambiwa, kila mmoja akamaliza mwenyewe kwa wakati. Yaani hata kila mmoja anasema tu kwa jina la Yesu simama. Kila mmoja kwa jina akasema leo hii. Kumbe walikuwa wanaharakisha kwa sababu ya jua kali. Leo nimegundua. Na ndio maana leo na muda mrefu, maana wenyewe kila mmoja anasema kwa jina la Yesu, walifanya alivyotaka mwenyewe, na ndivyo Bwana alivyokuwa amepanga. Jamani, simseme amina. Ezekiel sura ile ya 14 mstari wa 20, Biblia inasemaje?
14:20 anasema, wajapokuwa wamo ndani yake Nuhu, wajapokuwa wapo ndani yake Nuhu na Danieli
Anasema wajapokuwa wamo ndani yake, ndio. Sikia maneno, wajapokuwa wako ndani yake Nuhu, Danieli na nani?
na Ayubu, kama mimi niishivyo,
Na Ayubu, kama mimi niishivyo Bwana.
asema Bwana Mungu, hawataokoa
Ndio. Sasa sikiliza kwambie, kama mimi aishivyo Bwana Mungu, wakiwapo ndani yake Nuhu, Danieli pamoja na nani?
na Ayubu
Na Ayubu, hawataokoa nini?
wana wala binti,
Wana zao wala binti zao, ila watajiokoa wao wenyewe na nafsi zao.
watajiokoa nafsi zao.
Yaani hata Danieli aje hapa, hata Ayubu awe hapo, hata Nuhu awe hapo, watajiokoa wenyewe. Wake zao watajiokoa. Ni wao wenyewe. Ana maana gani? Kwamba hakuna yeyote atakayeingia mbinguni kwa sababu mume wake ni mtakatifu. Hakuna atakayeingia mbinguni kwa vile eti yani mke wangu aingie mbinguni kwa sababu mimi ni mchungaji. La, kila mmoja wema wake utakuwa juu yake, kazi za mikono yake zitakuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo pambana na hali yako. Haleluya. Pambana, soma Biblia. Hata kama mchungaji atakuwa namna gani, kama watakuwepo hakuna ataokoa mchungaji, atakuwa nafsi yake mwenyewe, wala hata ajali mwingine. Mwinjilisti atakuwa nafsi yake mwenyewe, na bado hata yeye mwenyewe atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha nani? Cha Bwana. Mwenyewe atasimama. Mchungaji atasimama, mwinjilisti atasimama, mama fulani atasimama, binti atasimama mwenyewe. Kwa sasa hiyo mbinguni hakuna kuitwa eti Mr. and Mrs. Haipo. Haipo. Hamna kiunganishi hapo. Ni mmoja peke yake. Sasa kila kwambie, nataka nikupe onyo la jioni ya leo. Kiongozi mwenzangu, wewe unayeongoza watu, wewe unayechunga watu, wewe unayechungwa na hao viongozi, sikia maneno haya. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17, maana kwenda kumaliza muda si mrefu.
Mwanadamu,
Mwanadamu,
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili
Basi sikia neno hili
litokalo katika kinywa changu,
itokalo katika kinywa changu,
ukawape maonyo haya
ukawape maonyo haya
yatokayo kwangu.
yatokayo kwangu. Endelea.
19.
19.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
wala hauachi ubaya wake,
wala hauachi ubaya wake,
wala njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya,
atakufa katika uovu wake,
ni kweli huyo mtu atakufa katika uovu wake,
bali wewe umejiokoa roho yako.
bali wewe umejiokoa roho yako. Soma 20. Soma 20.
Tena mtu mwenye haki
Tena mtu mwenye haki,
aiachapo haki yake
yani wewe unayejua ukweli kwamba Sabato ni ya kweli, Biblia imekuelekeza na ukaamua kuacha huo ukweli. Mwenye haki anaacha ukweli
na kutenda uovu,
na kuamua kutenda uovu.
nami nikiweka kikwazo mbele yake,
Mungu anasema nami nikiweka kikwazo mbele yake, huyo mtu atakufa huyo.
atakufa kwa
Tulia, tusoma taratibu, sihofu na kulinda.
sababu hukumuonya,
Kwa sababu hukumuonya,
atakufa katika uovu wake,
huyo mtu atakufa katika uovu wake,
wala matendo yake ya haki
wala matendo yake ya haki aliyotenda hayatakumbukwa, hayatakumbukwa.
aliyoyatenda hayatakumbukwa.
Lakini damu yake
Lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
ndiyo nitaitaka mikononi mwake. Sikia maneno hayo. Yaani wewe unayejua kweli kabisa na umeuelewa na unaofahamu, lakini unasema mimi nafanya hivi, navaa ninavyotaka, nafanya hiki ninavyotaka, nakula kambale, na unaujua ukweli, sawa fanya. Na ni kweli utapotea. Lakini ukipotea, sema damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Leo ni siku ya 10 na ngapi? 10 na ngapi leo? 12. Kesho 13. Jumanne 14. Siku 12 nimehubiri. Siku 12 tumefundisha. Siku 12 tumeelimisha. Na wewe mwenyewe umesikia, ukipuuzia shauri yako. Mimi nimetoa maonyo. Haya maonyo hayabagui kwa yeyote. Haya yako wazi kwamba anayeamua kutenda dhambi, anayeamua kufanya anavyotaka mwenyewe afanye. Lakini mimi kama mimi nitakuwa nimejivua, maana nimekwambia ukweli. Damu yako itatakiwa kwako mwenyewe, maana ulishindwa mwenyewe kuitenda, kukuamua. Na nimesema yani mpaka koti limelowana. Na mpaka wanasema jamaa hivi ana nguvu kiasi gani? Yaani anaongea hata achoki. Nitachokaje na wakati niko na Bwana? Nachokaje mimi? Si useme amina. Kwa najaribu kutoa wazi Biblia ilivyoeleza. Najaribu kueleza Biblia inavyozungumza kwamba wewe uliyesikia, nenda kaa na watoto wako, kaa na mke wako, Isome Biblia tena. Sikulazimishi uharakisha. Soma Biblia yako tena, uangalie naweza niwe kipofu au mwerevu. Soma mwenyewe itakueleza. Na anasema kama utapuzia damu yako, Yesu Mungu anasema nitaitaka mikononi mwako wala si mikononi mwa mlinzi. Lakini kama mchungaji, kama kiongozi wa dini, nimefundisha watu tofauti, na yeye anasema ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anajua kondoo wake, na wakatufundisha kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Damu ya hao watu wakipotea itadaiwa mikononi mwako. Ndio maana mimi sitaki idaiwe kwangu. Nataka niwake wazi ili Bwana akiniambia Bwana, namwambia Bwana mimi nilishamaliza kazi yangu pale Maramba. Siku 14 nimemaliza. Kwa hiyo Bwana usinidai. Idai mikononi mwao, maana sina ambayo sikuliweka wazi. Habari ya ulaji wa kambale, nguruwe na kila kitu, unywaji wa pombe na kila kitu nimeliweka, halinisumbui, nimesaya. Habari ya utunzaji wa sabato iliyo takatifu ya kweli ya siku ya saba ya juma nimelifundisha. Habari ya ubatizo wa kuzamishwa majini, wala sio kutumia ubatizo wa aina yoyote mwingine wa bendera au namna gani, hiyo nimefundisha, nimeweka wazi. Habari gani juu ya wafu, kuabudu wafu, kwenda kwa maua, kuweka maua kwenye majeneza na kwenye makaburi, hayo yote nimefundisha. Bwana huwezi kuniuliza. Lakini Bwana, habari ya Biblia takatifu hii, Biblia hii nimeielekeza, nimewaelekeza watu waisome. Hii ndio inayowafanya, hili nimewafundisha. Habari gani juu ya uumbaji? Nimewafundisha mbingu zilipoumbwa na wewe ulipoumbwa, wewe ni mtu. Nimefundisha vyote hivyo.
Amina.
Kwa hayo yote sitaulizwa. Ni wewe tu mwenyewe useme, amalize bana, hayo ni maneno yake. Usione anaongea pale, ni anataka mshahara. Wewe, mimi si baba yake na mshahara, mimi na akili. Mimi sikagi kwenye pua zako kwamba mimi ni kamasi utanipenga. Hata nisipokuwa mshahara, mimi nafanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Yes, babaiki. Na nitakula kwa raha, nitaishi kwa raha. Maana naishi kwa ajili ya Yesu. Mimi mikono hii inafanya kazi eti, nalima eti. Sasa umekaa tu na mzembe mzembe tu. Kazi haufanyi. Na aliwaambia Mungu mwenyewe alilima bustani upande wa mashariki akalima, wewe hutaki kulima. Kila kitu atatu akuletee. Oh, mimi nataka mfanya kazi. Mfanya kazi gani? Kwani usifanye mwenyewe? Kila kitu nataka mfanya kazi anipikie na mimi nakula raha zangu. Raha gani ule? Na unafika mahali unashindwa hata kufanya. Na ndio maana ukuta wengi walio na wafanya kazi nyumbani, mausigeli ni bora kuliko watoto wao. Watoto wao ni waovyo. Na hujui kwamba wewe hapo ulipo unatengeneza mtoto wa mwenzako kuwa mke bora. Wakako wanakuwa mazoba yanaachana, yanaachwa tu na wanaume. Maana muda wote yuko kwenye TV. Hey, yuko tuition anajifunza wapike. Na akija sema, wewe pika vizuri, kanga vizuri. Hasa yule house girl anakuwa makini kweli. Anapika chakula bora, akiolewa haachiki. Mtoto wake akiachika maana ni mayai, hawezi kupika. Akiambiwa kupika nazi, kukuna nazi, anaweka mabonge mabonge. Hasa wewe nani atakao alijinga la hata kama limesoma silijinga hilo tu. Silijinga tu umeliacha limelikaa. Zoezesheni watoto wenu kuwafundisha hata mapishi. Haleluya jamani.
Amina.
Saa ya house girl apike, saa ya watoto nao wapike, ukae wana wakipika. Sio sema watoto wangu wakue kwa raha. Kwa raha gani wakati hataolewa kesho kutwa? Na wakiolewa kesho kutwa kwani hasara? Kwani siri si ni kweli? Tena wakati mwingine hata kuna mama ambaye hajui kupika kuliko house girl wake. House girl anakuwa makini kweli, maana hatagombezwa. Kwa hiyo anakuwa makini, anafanya kwa usafi, anapika vizuri, anaunga mboga vizuri. Alafu jamaa yule mume akija anaona, he, chakula leo kitamu. Alafu mama anasema, dada wa kazi bana, dada amepika. Alafu ile mama lisio na akili inamsifia dada. Mume naye anasema, huyu ndiye mke jamani liovyo, anamchukua usigeli, maana liovyo liko hapa lijui kupika. Unachukuliwa mume, akili mbovu. Si ya kutukana wewe lakini. Eti nimechoka zangu mimi nitoka kazini pika. Anapika mama, mume anakuja anaangalia. Unajua wanaume bwana wanapendaga vitu vizuri. Mimi sio mzuri lakini napenda vitu vizuri. Yaani acha tu. Yaani sio mzuri lakini napenda vitu vizuri. Sasa kama basi napenda vitu vizuri, kwa nini wewe? Yaani kweli amekutengeneza kazuri, kwa nini usimsifie? Mwisho unasema, nimeona nguo kazuri, huyu binti huyu tumpe zawadi. Umemtundia kanguo kazuri ka gharama. Chukua, sema kwa kweli anapika vizuri, mpe. Kumbe anatafuta urafiki na yule jamaa. Anasema yule ndiye anayejua. Akija chukua kutuma nyumbani mfuko. Anapika vizuri. Wewe ukitaka pesa ya matumizi upate. Huyu binti anakuwa, madam binti anakuwa na kiburi. Nini?
Nini? Anaanza kumwambia nini? Mbona nikikutuma uelewi? Unanielewa na kuelewa nini? Kwani mimi hayo fulani njoo basi. Nani? Mama naomba maji ya kunywa. Fulani niletee maji. Akija ndio wale wa heshima zote kule kwetu. Baba chukua maji, anasema kama mke wangu mwenyewe akija ananionyesha tu jagi na kikombe, amesimama kama mti. Anasimama kama mti yeye hivi kweli. Na leo kabinti kanakuja kameshuka kabisa, baba karibu maji. Amekaribisha maji, anashuka. Baba anatazama ukarimu wa kale kabinti, anasema mbona kama huyu ndiye mke sahihi. Akimwambia mama fulani naomba niletee hiki, anakuja anasema chukua weka hii, anaangalia ngoja ande niletee hiki, anasema nani leta, sema karibu baba chakula. Afu ananawisha mikono, apiga magoti pale pale, ananawisha, anamtazama mikono, hata anaendelea kuona kama vile haitakati, kama vile msabuni haijatoka, ili aendelee kuhudumiwa na wewe unaibiwa, acha ujinga hivi nyie. Unajua leo na kamda kidogo, ndio maana kaingiza kakibonzo kidogo hapa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Unakaa tu maisha yanakaje? Na ndio maana tayari Biblia inaeleza kwamba wewe ukiwa humu ndani uwe na akili, na hiyo akili kufundishe mwenyewe, kuelekeze. Fanya cha kufanya kwa ajili ya maisha yako. Maonyo yanapotolewa, tii maonyo, ishike Biblia. Acha kung'ana kwamba watanionaje waumini wenzangu nikiwaacha. Sema Yesu atanionaje ikiwa mimi sitamkubali? Na Biblia inasema atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye wapi?
Ya mbinguni.
Ndivyo anavyosema Yesu mwenyewe, atakaye nikiri mbele za watu. Yaani anasema kwa kweli bila hofu yoyote naifuata Biblia, na nikifuata Biblia atanielekeza. Akiamua tu mwenyewe bila kujali kiongozi wa dini wake, bila kujali sio nani. Na unajua wengi wanaojali pesa, wengi saa hii tu hapa ninapohubiri wanapita nyumba kwa nyumba, msiwasikilize hao. Hao ni Makristo wa uongo. Wewe, mimi ni Mkristo wa uongo. Biblia tunaitangua Torati hapa. Mimi ni Mkristo wa uongo kweli? Kaeni humu ndani mtulie. Na wewe sitaona tu nikimaliza Jumapili hapa mikutano yote itakoma. Nikiamua kuanza wiki ijayo kila mmoja ataanza ili juma, ili mwekwe bize. Mwekwe bize, msisikilize neno la Mungu aliye hai. Na sasa hivi naanza mwingine wa usiku. Tuone kwamba washiriki wako utaweta sanga. Nitaanza mwingine wa usiku na semina za usiku. Hapa hapa, semeni amina.
Amina.
Ili nione utakwepea wapi kuelewa huu kweli. Na bahati nzuri namshukuru Mungu sijatukana dini ya mtu. Wala. Na hata hivyo nachoshukuru Mungu ni kwamba sijasema na ninyi, nimesema na wale kule wanaonitiza, wala sio ninyi. Yaani ndio uzuri wenyewe. Ila waliovuviwa Roho Mtakatifu ambao Bwana anawajali. Haleluya.
Amen.
Nataka nifikie mwisho katika jioni ya leo. Ona kile Bwana anataka kuzungumza na wewe. Mathayo sura ya 13 ndio 15. Mathayo 15. Naomba ili iwe fungu la mwisho ili leo tutoke mapema. Sio kwamba yameisha, nina mafungu mengi kweli kweli. Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Sikia kibiblia ndicho kuzungumza. Kama akasemaje?
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
litang'olewa. Waacheni hao
Wacheni hao.
viongozi vipofu
Hao ni viongozi vipofu wa vipofu,
wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
wote watatumbukia shimoni, wote wawili. Kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa tu. Kwa hiyo sali pale unaposali, kaa pale unakokaa, saa ikifika kama hilo pando sio la Bwana, utalitafuta kanisa la Mungu aliye hai. Haleluya.
Amina.
Kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa tu. Ikiwa sio la Bwana litang'olewa. Maana hao vipofu wawili hao watakapotembea, sema wote hao watatumbukia. Pando asilolipanda Bwana litang'olewa. Naomba uwe pando halisi la Yesu. Haleluya.
Amina.
Naomba Yesu akupande wewe. Naomba Yesu akae karibu na wewe. Yesu awe bora kwako. Umesoma mafungu yote mpaka 14. Kila pando la 14 umesoma. Ulisoma la 14?
Ndio leo vipofu wawili wakiongozana wanatumbukia wapi? Shimoni. Ndio vipofu wawili wanaotembea njiani. Je, watafika? Hawatafika, watatumbukia shimoni. Kaa mwenyewe uone. Sija kutukana, nimekuelekeza msalaba. Fungu la mwisho, Ezekieli 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Fungu la mwisho hilo. Sisomi lingine tena.
Neno la Bwana likamjia tena na kusema,
Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wana macho ya nini? Ya kuona, ila hawaoni.
ila hawaoni,
Yaani wanaona kabisa, wana macho na wamesoma hii Biblia, lakini hao macho hayaoni.
wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo.
kwa uhamisho,
Tena kwa nitahama hapa na nimeambiwa nifunge vyombo kwa ajili ya uhamisho, maana hao watu hawataka kusikia, wana macho ya kusikia lakini wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawafanyi nini? Hawasikii. Bwana, funga vyombo vyako uondoke. Nitafunga niondoke, maana agizo limetolewa. Maana mnasikia lakini hamfanyi, mnaona lakini mnajifanya ni vipofu. Ehe.
ukahame wakati wa mchana
Tena nitahama wakati wa mchana.
mbele ya macho yao,
Mbele ya macho. Kesho Jumamosi nitahama.
nawe.
Nitafunga vyombo, nitafunga vyombo. Tulia, hatutafika hata usipoendelea. Jumamosi nitafunga vyombo, nitahama tena mchana. Kianda urudi kwenu. Jumamosi hatukutaki hapa, hama. Biblia imesema tutahama mchana, maana hao watu tumewaambia kwa maneno haya hawataki, wana macho ya kuona Biblia kuisoma hawaelewi, wana masikio ya kusikia lakini hawasikilizi. Tutahama mchana, tuondoke zetu. Ili mradi maonyo yametolewa. Sio mimi niliyesema, ni Biblia. Kasome hayo mafungu mwenyewe. Tutahama mchana, hatutasubiri jioni. Hata wanaopanga wapangaji, mtu yote anataka kuhama kwenye chumba hapa hahamagi mchana, kwa maana malapulapu yake yote yatafahamika, amekoma amehama na nini. Kwa hiyo ukiona mchana amehama na hata mimi niliingia hapa giza. Niliingia saizi, hata saizi sikuwa sijaingia hapa eti kwa sijaingia nafikiri. Giza giza jioni jioni hapa naingia giza giza, ndio nikashuka hapa na lifuso langu, nikaenda hapo kwa nyumba ya Jumaiza hapo. Nikaenda nikatulia zangu. Giza, watu hawakuniona. Asubuhi nashangia huyu, mbona mchungaji yule aliyekuwa anatoka juzi sio yeye? Wanaona mtu mwingine mweusi, meno meupe, wanasema hii kweli nyumba imebadilisha mtu, hii imebadilika. Niliingia. Hata wewe nataka nikwambie, hama mapema, ondoka pale mahali panapokutesa, mng'ang'anie Yesu aliye kiboko ya watu wote. Haleluya.
Amena.
Huyo ndiye nimewaletea hapa. Usibaki kwenye shida, kwenye giza. Mwambie Yesu, isome Biblia ikuelekeze, na ikikuelekeza fanya kazi. Usubiri kuambiwa ati mimi baba yangu atafanyaje? Hapana. Hapana. Sogea hapa, maana nataka kuomba na wewe. Maana nitaongeza fungu sasa hivi hapa. Naweza kaongeza Yeremia 18. Naweza kaongeza Yeremia 18 wakati unakuja. Naweza kaongeza Yeremia 18. Fungu la kwanza mpaka la 4. Naweza kaliongeza ile fungu. Yeremia 18 fungu la kwanza hadi 10. Sogeni tu karibu hapa mbele. Hapa mbele tu kabisa. Niombe na ninyi. Niombe na ninyi. 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasemaje?
Neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana
Neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Njoo kabisa hapa Kusema,
kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko
na huko nitakaposikizisha
nitakusikizisha maneno yangu.
maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
na tazama alikuwa
na tazama alikuwa akifinyanga.
akifanya kazi yake
Ndio.
kwa magurudumu. Mstari wa 4.
4.
Na chombo kile
Na chombo kile
alichokuwa akifinya
alichokuwa akikifinyanga
kilipoharibika,
kilipoharibika mikononi mwake, Yule
Yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine
mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine
kama alivyoona vyema yule mfinyanzi.
kama alivyoona yeye mwenyewe mfinyanzi. Tulia tu kidogo. Mungu anapoangalia anamtuma Yeremia, shuka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na pale utamuona anayetengeneza vyungu na nini, tengeneza. Sema akishuka pale utawaona mtu anatengeneza chombo chake kwa magurudumu, halafu nitakushikizisha maneno yangu. Na kile chombo kilipoharibika mikononi mwa mfinyanzi, Biblia inasema kilipoharibika mikononi mwa mfinyanzi alikifanyiza tena. Yaani nataka kusema hili kwamba katika jioni ya leo, yeye aliyekuumba ni Mungu wa mbinguni. Anapoona unaenda kinyume, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukutengeneza tena. Semeni amina. Sogeni basi hapa mbele, mbona mnakimbia hapa kamera? Sogeni hapa mbele tu na kwenda kuomba na ninyi. Yeye ndiye ana uwezo wa kukufinyanga, ana uwezo wa kutengeneza tena, ana uwezo wa kurekebisha, maana yeye ndiye aliyekuumba, wala si mchungaji. Bwana anachotaka, anataka utoe maisha yako upya kwa Yesu peke yake tu, peke yake tu. Sogeni, hii ndio picha ya mwisho, hamtapata picha nyingine tena. Hii ndio picha hii, ndio picha ya mwisho, hamtapata zingine. Hii ni kumbukumbu katika jioni ya leo. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Tunasema kwa machozi watu waokolewe. Maonyo tumetoa mengi sana katika viwanja hivi ili wenye dhambi aungame dhambi. Jioni ya leo, ikiwa yuko mtu hapa anayetamani kwamba siku moja abatizwe, anaweza akanyosha mkono wake niombe pamoja naye. Asema siku moja anatamani kubatizwa, kuingia kwa kanisa hili, anaweza akanyosha mkono niombe pamoja naye. Kama yupo wa namna hiyo, anaweza akanyosha mkono niombe pamoja naye. Kama yupo, anaweza akanyosha mkono. Una nafasi yako ya pekee, nyosha mkono kama upo. Nitakuba. Oh, wazee wa kanisa, simsogee karibu huyu dada, mumpokee tu, mshike mkono tu. Karibu. Karibu dada. Karibu dada. Kama yuko mwingine anaweza akasogea tu. Nafasi yako hii. Hii nafasi Mungu anayotaka. Jioni ya leo ni jioni ya kujitoa. Bwana anachotaka, anataka moyo wako tu. Anataka utengeneze moyo wako. Usiwe kipofu. Tembea na Yesu. Je, yuko mwingine anyoshe mkono mahali alipo? Yupo mwingine asema natoa maisha yangu kwa Yesu. Bado Yesu anataka kuongea na wewe. Haya maonyo ni ya mwisho haya. Waweza usiyapate tena. Acha maovu, mrudie Mwokozi wako. Yesu anakuja na anakuja upesi. Umejiandaje kumuona Yesu wakati atakapokuja? Maonyo yako mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu moyo wako, toa maisha yako kwa Yesu. Kuna siku mikutano kama hii itakoma, hutaipata tena. Kuna siku wahubiri hawatakuwa na muda wa kuhubiri, utawatafuta utawapata tena. Kwa nini? Biblia inaeleza siku maisha yaliyokuwa nayo, historia itakuwa imefungwa. Pengine wengi leo ndio hubiri lao la mwisho watalisikia tena. Nani ajuae? Kupitia somo la jioni ya leo na likakutengeneze. Anza kutengeneza mambo yako na Mungu, na Mungu atakunyanyua. Karibu kwa ombi la mwisho la jioni ya leo.
Tuombe.
Baba yetu mtakatifu unaishi mahali pa juu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umenena nasi. Lakini tunakushukuru kwa namna ya pekee sana kwa sababu wewe umeahidi ya kwamba hutafanya jambo lolote pasipo kutujulisha. Baba, umemtumia mtumishi wako Mchungaji Leonard jioni ya leo tena kutupatia somo la pekee la kuona na kugundua jinsi gani kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Lakini mwisho wa safari yao ni kutumbukia shimoni. Lakini jioni ya leo na tunakushukuru ya kwamba katikati yetu tumepata macho ya kiroho. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Biblia imesema nasi mahali pote tumesikia. Sasa kwa namna ya pekee sana turuhusu tufanye maamuzi ya kukufuata wewe, ili siku moja sote tuingie katika ufalme wako.
Amina.
Kuna wakati wengine atafanya maamuzi magumu. Ninaomba kwa namna ya pekee sana, linda watu wako.
Amina.
Kashfa yoyote itakayotoka, Bwana ukazuie kwa njia ya Roho Mtakatifu. Huenda namna kwa siku hii ya leo ikawa siku ya mwisho. Ninaomba Bwana, ongea na watu wako wafanye maamuzi ya busara ya kukufuata wewe.
Amina.
Naamini kwa namna ya pekee sana mkutano huu umekuwa baraka. Hata jioni ya leo tayari kuna watu ambao wametoa maisha yao, jina lako lipate kutukuzwa.
Amina.
Ninaomba wafunike na utukufu wako hatimaye watakapofikia siku ya Jumamosi kwenye ubatizo, basi tunaomba kwa namna ya pekee sana watu wako wakabatizwa na jina lako lipate kutukuzwa.
Amina. Amina.
Jioni ya leo nimepata simu kutoka Kikumbi, wako watu watano ambao wanahitaji Jumamosi waweze kubatizwa.
Amina.
Ninaomba walinde, wafanikishe, waweze kukufuata wewe na jina lako lipate kutukuzwa.
Amina. Amina.
Bariki mkutano huu, tunaamini umekuwa ukiongozwa na uwepo wako, na watu wako wamehubiriwa, na watu wako wamesikia, na wengi wamefanya maamuzi, jina lako lipate kutukuzwa.
Amina.
Endelea kumbariki mtumishi wako, mlinde na afya yake, mpatie mafunuo makubwa aweze kusema ukweli kwa ujasiri na jina lako lipate kutukuzwa.
Amina.
Lakini na hata tunaosikia tufanye tufuate ukweli, tusiwafate binadamu wenzetu. Ninaamini yote, lakini pia tunakushukuru kwa kulinda vyombo vyetu. Vyombo vyetu vimesikika mahali pengi na mahali pambali sana. Ninaomba bariki vyombo hivi. Hivi vyombo vitunze ili vikabariki wengine na jina lako lipate kutukuzwa.
Amina.
Mmiliki wake mfanikishe katika viwango vya juu.
Amina.
Maana tunaomba na kuamini kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen.